Naitwa Avid Bake, tumetoka tawi la Yanga Mwanza mjini, tumekuja kutoa msaada kwenye uhitaji. Unajua siku ya mwananchi huwa ni kila siku, tukija kufanya siku ya mwananchi lazima tuje kuangalia watu ambao wanataka uhitaji.
Pengine ni kitu gani ambacho kimewasukuma kwa ajili ya kuweza kufika kwenye hospitali hii ya Sekou Toure na sio kwenda sehemu nyingine?
Hapana, hospitali ya Sekou Toure ndio hospitali ya mkoa, ni hospitali ambayo iko jirani yetu. Kila mara tulikuwa tukija hapa tukifanya siku ya mwananchi yoyote, watu wanatembelea wagonjwa, tunatafutia watu kuwapelekea vitu ambao wana uhitaji. Kwa hiyo ni ada yetu sisi wana Mwanza mjini. Maandalizi ya kwenda Dar es Salaam hayo yote yashakamilika kwa 100%, gari nne zote zishajaa. Lakini leo ni siku ya mwananchi kitaifa, ilibidi tuje hapa tuangalie wagonjwa, tuone watu ambao wana uhitaji tuwasaidie. Ilikuwa ni ada yetu. Sisi tunaondoka hapa tarehe 2 kwenda Dar es Salaam, tuna gari nne, twende siku ya mwananchi ambayo tunaweza tukasubiri mpaka tarehe 8 ambayo itakuwa kombe la hisani.
Mimi naitwa Saidi Jumanne almaarufu Magazeti, ni mwanachama wa tawi la Mwanza mjini na nimefika hapa kwa sababu ya kuungana na timu yetu ambayo tumefungua ya Yanga Day, na tumefanya hivyo kwa sababu imekuwa ni ada. Tufanye hivyo kwa sababu imekuwa ni ada yetu kuweza kutoa kushirikiana na wale watu ambao wako mbali na sisi ili kuweza kuwasogeza karibu. Kisha timu hii ni ya wananchi, kwa hiyo tunawaangalia wenzetu wenye matatizo ili tuweze kuungana nao kwa ajili ya Yanga Day.
Yanga Day utaenda?
Yanga Day nategemea kwenda kama Mungu akijalia inshallah.
Maandalizi yapoje?
Maandalizi yako vizuri kama unavyoona, wote wameng'aa hapo unaona hapo. Hii timu ya wananchi kila mtu anapendeza na tuko vizuri na magari yameshajaa manne tunakwenda.
Basi tuma salamu kwa wananchi wote na wapenzi wa soka.
La kwanza kabisa nimtumie Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia ambaye anatunga mkono kwa michezo. Na la pili niwapongeze wote wana Yanga na niwatakia kila heri, kuanzia mwenyekiti wangu wa tawi la mjini, katibu wangu na viongozi wote kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Violet Josephat Lugakingira, ni muuguzi kiongozi wodi ya watoto. Nipende kuwashukuru sana wana Yanga tawi la Mwanza mjini kwa hiki kidogo ambacho mmetusaidia, mmeweza kutupa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto wetu ambao wamelazwa katika wodi yetu. Kwa macho unaweza ukasema ni kichache, lakini ni kikubwa sana. Tuna imani wamama wamefurahi na sisi pia tumefurahi, tunaendelea kuwaombea. Mungu azidi kuwabariki kutoa zaidi na zaidi, na sio hapa tu na maeneo mengine. Kama neno linavyosema na slogani yetu ya daima mbele, tukaitekeleze. Asanteni.
Kwa majina naitwa Hashim Omar Ramadhani, mimi ni katibu msaidizi wa tawi la Yanga Mwanza mjini. Binafsi tu yameshaongelewa mengi, sina mengi zaidi ya kuongea, lakini cha msingi ni washukuru wauguzi wa hospitali ya Sekou Toure wametupokea kwa bashasha, lakini imekuwa ni utaratibu wetu sisi kufika hapa na kutoa huduma mbalimbali kwa sababu sisi ni wazazi, lakini pia sisi wananchi ambao tunajali wananchi wenzetu ambao wanaendelea katika matibabu. Tunaendelea kuwaombea wapone salama na Mungu awape tahafifu zaidi. Cha kusema tu kama ni tunapenda kushukuru wanachama wa Yanga Mwanza mjini kwa kujitokeza na kwa kujitoa kushika mfukoni kuweza kuwezesha hiki kilichopatikana. Tuseme tutaendelea sisi kwa sababu tuko karibu hapa mjini, tutaendelea kuwagusa kadri tunavyoweza. Mungu aendelee kuwabariki na watoto wapone haraka warudi majumbani kwao. Asante sana.
Pengine ina maana gani sasa kwa upande wenu klabu ya Yanga ikifuatia kwamba mnaenda kwenye mashindano makubwa na hiki ambacho mmeweza kukifanya?
Hizi ni baraka. Unapomjali mwenzio basi na Mwenyezi Mungu anakujali zaidi. Sisi tunachoomba sisi kwenye timu yetu ni ushindi. Ni baraka, tuendelee kuaminika na kukubalika kwa wananchi kwamba sisi ni watu wa watu. Cha msingi sisi tunaingia viwanjani tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe ushindi na atupe furaha. Na hapa tunasafiri kwenda Dar es Salaam, ina maana kwamba tunaondoka kwa furaha kwa sababu tumejua tumewajali wenzetu huku nyuma, basi tunaendelea kuweka nguvu zetu kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutusimamia katika mechi yetu tunayo kuicheza. Kwa hiyo sisi hatuna mengi zaidi ya kusema kwamba tunahitaji ushindi, ndio furaha yetu sisi na ndio malipo yetu kwetu.